Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina anaitwa Hamisi Saidi Kabuma, ni presenter kutoka DDAY TV.
Naam,
Nimekuja kuzungumza na wewe kuhusiana na tukio ambalo utakalolifanya siku ya tarehe 26 mwezi 12 2020.
ndio.
Unaweza kutuambia kwamba katika tukio lako hilo la Madina Event ni jambo gani ambalo umetuandalia na kitu gani ambacho kimekilenga mpaka mkaamua kufanya Madina Event katika mwezi wa 12 tarehe 26?
Katika kitu tulichokilenga,
Naam, naam.
kwanza kukusanya Waislamu katika sehemu ambayo inafanana na maadili ya dini yetu,
Taib, taib.
tofauti na wenzetu watu wa muziki wanaandaga fiesta na nini sehemu tofauti tofauti.
Sahihi sana.
Kwa hiyo na sisi tumeandaa hizi kwa ajili ya Waislamu kupata sehemu yao ya kujidai, ya kula pamoja, kunywa pamoja, kufurahi na kasida ambazo nyimbo ambazo hazimuudhi Mungu.
Sawa sawa.
Hilo ndo lengo mama,
Sawa sawa.
hilo ndo lengo mama.
Sahihi sana. Na sambamba na hilo tulishuhudia mwezi uliopita ama ndani ya mwezi huu huu tulishuhudia mmoja ya kikundi cha kasaida hapa Tanzania, Baitul Halal, walifanya tamasha lao katika ukumbi wa Lamada Hotel na waliweza kusheheni baadhi ya wasanii mbalimbali wa kasaida Tanzania. Je, tungependa kufahamu na wewe baadhi ya wasanii ambao watakaoweza kutoa burudani katika siku hiyo ya Madina Event ni nani na nani?
Madina Event, jambo la kwanza kabisa, kuna mtu ambaye hashiriki matamasha ovyo na muda mrefu hajashiriki matamasha, lakini mimi mtu wangu ambaye nashirikiana naye vizuri kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi mpaka kifo kazushiwa, kwa maana baada ya miaka mingi ndio ataonekana The Quality Madina Event.
Sawa sawa. Sawa.
Hiyo ndio ya tukio kubwa kabisa, Arapha binti Sanjari.
Allah, Allah, Allah.
Kwa hiyo hilo ndio tukio kubwa, Arapha Sanjari anainuka, atakuwepo The Quality Madina Event. Na katika upande wa naghama, watu wa naghamati, watu wa rasi, bayati, hijazi, sika na mambo mengine, watakuwepo na mtu anaitwa Muhammad Muhia Ashauki, ataburudisha upande wa makamati.
Allah. Sawa sawa.
Ehe, na upande wa mabasharafu atakuwepo na Hafidh Ngozi. Ehe, na upande wa makamati kwa kina dada watakuwepo na Arapha Hussein.
Kwa hiyo itakuwa ni tamasha la aina yake.
Masupastar watakuwepo wengi.
Lakini pia sambamba na hilo tuongezee jambo hapo kwamba tumeshuhudia baadhi ya makuu mengine kama vile Mtasha Crew na Sautul Khairi wameweza kufanya au wanatarajia kufanya matukio yao katika tarehe 26 mwezi wa 12 2020, na hali kadhalika pia hata wewe mwenyewe Adam Malaika tarehe hiyo hiyo pia unatarajia kufanya jambo lako la Madina Event. Kwa nini labda pengine msingeweza kupeana nafasi kwamba mimi tarehe 26, mwingine tarehe labda 30, huyu tarehe 10 na ngapi? Kwa nini wote mmeamua kufanya katika siku moja na mwezi mmoja mwaka mmoja? Kwa nini?
The Quality Madina Event inafanyika mwanzo mwa mwaka na mwisho mwa mwaka. Hiyo ni ratiba yake ambayo ipo, ambayo mwanzo mwa mwaka ilifanyika mwezi wa pili Duse, ambayo ilifahamisha ukumbi tukafanya halmashauri, kama unanifuatilia vizuri, na mwishoni mwa mwaka ndio itakuwa tarehe 26 mwezi wa 12.
Sawa sawa.
Hiyo moja. Maanake ni jambo ambalo lipo ndani ya ratiba, tofauti na hizo ambazo zilizitaja.
Sawa sawa. Sawa sawa.
La kwanza. Jambo la pili, ndiyo event ya kwanza kutangazwa tarehe hiyo, zingine zote zimefuatia.
Sawa sawa. Sahihi.
Natamani hilo swali ungelipeleka Mtasha na ungelipeleka Sautul Khair, ungepata majibu fasaha, kwa sababu Madina Event ndio ya kwanza, na katika kumbukumbu yangu imetangazwa mwezi wa 7.
Sawa. Sahihi. Sawa sawa.
Kwa hiyo mwezi wa 7 imeanza kutangazwa The Quality Madina Event, mwezi wa 8 nikatoa posters, mwezi wa 9 huu tunazungumza mwezi wa 10 tunaenda mwezi wa 11.
Ndio. Ndio.
Kwa maana ni kitu ambacho kinatangazwa miezi 6 kabla. Na baada ya Madina Event ratiba nyingine nakupa kabisa.
Sawa.
Baada ya Madina The Quality Madina Event Kilimanjaro, tunafanya The Madina Festival. Festival ambayo itafanyika Mlimani City mwezi wa 6.
Sawa sawa.
Umeelewa? Kwa maana ni kitu ambacho baada ya The Quality Madina Event Kilimanjaro kitaanza tangazo siku ya pili. Sasa hapo mtu mwingine akija kwenye tarehe hiyo ya mwezi wa 6, huyo wa kumuoji.
Okay.
Anakuwa yeye.
Okay, shukrani sana Adam, lakini kuna jambo lingine hapa nataka nikuulizie katika swala hilo la tarehe. Wewe ni umesema ndio mtu wa kwanza katika kutangaza taarifa ya tamasha la tarehe 26 mwezi wa 12 2020. Na umesema kwamba matamasha mengine hayo
Yamefuata tarehe.
Ya. Baada ya kusikia matamasha kama hayo wametangaza tarehe hiyo hiyo ambayo wewe umetangaza, hatua ya kwanza ujisikiaje kwanza?
Unaumia kwa nini? Siumii kwa sababu sipati watu, kwa sababu mimi nina mashabiki zangu.
Sahihi sahihi.
Na naongoza wasanii zaidi ya 20 pia wana mashabiki zao, wana wazazi wao. Ukiachana na mashabiki, familia tu zetu zikinyanyuka, kwa sababu Malaika Classic ina watu karibuni 23, 24.
Sahihi sana.
Familia tu zikinyanyuka watu wengi. Isipokuwa naumia bado watu wa kaswida bado hawajawa na ushirikiano wa dhati.
Sawa.
Umeelewa? Bado yani watu wa kaswida bado wana yani wao wenyewe bado hatujafika. Yani bado tunatafuta, yani tuna safari ndefu ya kufika. Ili umuimanishe mtu apende kaswida, umuimanishe mtu alipe 30,000 kwa ajili ya kaswida, bado tuna safari ndefu.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Sasa baada ya kushirikiana, kupeana gepu ili mtu aende hapa aende hapa, unamuonyesha yule shabiki. Shabiki mwenyewe mpaka mimi juzi nimeulizwa, kuna mtu alinipigia tu bana nataka tiketi. Naona kuna tangazo sisi Sauti Khair, naona tangazo sisi. Sasa hapa ni sisi niende wapi? Kwa hiyo ile unakuta nyinyi wenyewe yani hata mashabiki hawaoni msimamo wenu.
Sahihi sana. Bwana Adam Malaika, nikushukuru sana, asante sana kwa mazungumzo yako mawili matatu kuhusiana na tamasha hilo ambalo unakwenda kufanya siku ya tarehe 26. Nikutakia kila la heri kaka.
Shukrani.
Shukrani sana, asante sana. Asalamu alaykum.
Wa salam.